Jina nani?
Kwa majina naitwa Idi Ramadhani.
Ibra?
Idi Ramadhani.
Idi Ramadhani.
Yes.
Fanana na Aziz Ki wewe.
Yeah, say ndio.
Mchezaji anakuvutia.
Eh.
Lakini umetoka kinyonge japo Yanga imeshinda goli 2-0. Kwako mchezo umeonaje?
Hamna, sijatoka kinyonge. Goli mbili ni nyingi kidogo kuliko kufunga goli moja na kuwa ni uongo. Goli mbili ni nyingi. Ingawa mchezo haukuwa mzuri sana, ila goli mbili ni nyingi.
Yanga sasa anashika nafasi ya pili akiwa na alama 18, ameshinda michezo yake yote 6. Kwako wewe unaionaje Yanga yako hii?
Amina ina mwendelezo mzuri kwa sababu mechi ya juzi tuliyoshinda na hii hapa kidogo na yeye na mwendelezo mzuri.
Na mtani wako leo kashinda.
Nampa hongera zake, si wenyewe tumeshinda.
Goli umeliona aliloshinda?
Hapana, sikuliona.
Unaiwahi Yanga yako.
Eh.
Kwa mara ya kwanza wewe nani alikwambia kwamba unafanana na Aziz Ki mtaani kwenu?
Ni sister fulani hivi aliniambia nimefanana, ila mimi nikawa sifuatilii sana. Hasa nilivyo ile mara ya pili sasa nikakutana na mtu mwingine ambao ni wa kiume akasema umefanana sana Aziz Ki. Sasa mimi sikulichukulia sana manani, ila sasa ikabidi niwe nafuatilia, maana yake watu wengi sana wakawa wananiambia hivyo nini na nini na bichi nilizopaka hizo kabisa.
Na wewe ulioweka ile kama yeye.
Hata kwenye mechi ya Simba na Yanga ile nilikuja sema sikupata muda yani wa
Ushawahi kuonana na Azizi hivi ana kwa ana na kuzungumza naye?
sijawahi, ila natamani sana nionane naye, ila ndo
Na ukionana naye utamwambia nini?
nikionana naye yani nikionana naye mimi kwa mimi hapa sana sana, hata mara natamani sana kucheza mpira. Mpira nilikuwa nacheza. Kwa hiyo mimi hata nikionana naye
Sasa hivi umestaafu. Umestaafu kwa nini mpira? Bado unaonekana mdogo wewe.
Nimestaafu kutokana na hela, tunatafuta sana hela. Kwa hiyo mpira kidogo
Mazoezi hufanyi sasa hivi.
sifanyi.
Namba ngapi unacheza wewe?
Mimi nilikuwa nacheza namba 11. Yes.
Uko vizuri?
Yeah, niko vizuri.
Timu gani na timu gani umepitia?
Ni timu tulikuwa tunacheza za nyumbani, mechi sana sana tulikuwa tunacheza.
Tunafahamu Aziz Ki ndio MVP wa ligi yetu NBC Premier League msimu uliopita.
Ndio.
Msimu huu unamuonaje Aziz Ki? Anaweza akafikia malengo kama aliyofikia msimu uliopita?
Huwezi jua kama atafikia ama hatofikia, maana bado ligi inaendelea. Kwa hiyo inshallah kama Mungu atatujalia, tutaangalia kama atakuwa na uwezo wa kufika, tutaangalia na.
Hebu geuka nyuma tuone jezi yako umeandika nani kwanza. Geuka kidogo. Aziz Ki, Ki Azizi, namba 10. Mwamba, shukrani sana.
Nashukuru.
Pamoja.
Poa.
Jina nani?
Kwa majina naitwa Idi Ramadhani.
Ibra?
Idi Ramadhani.
Idi Ramadhani.
Yes.
Fanana na Aziz Ki wewe.
Yeah, say ndio.
Mchezaji anakuvutia. Lakini umetoka kinyonge japo Yanga imeshinda goli 2-0. Kwako mchezo umeonaje?
Hamna, sijatoka kinyonge. Goli mbili ni nyingi kidogo kuliko kufunga goli moja na kuwa ni uongo. Goli mbili ni nyingi. Ingawa mchezo haukuwa mzuri sana, ila goli mbili ni nyingi.
Yanga sasa anashika nafasi ya pili akiwa na alama 18, ameshinda michezo yake yote 6. Kwako wewe unaionaje Yanga yako hii?
Amina ina mwendelezo mzuri kwa sababu mechi ya juzi tuliyoshinda na hii hapa kidogo na yeye na mwendelezo mzuri.
Na mtani wako leo kashinda.
Nampa hongera zake, si wenyewe tumeshinda.
Goli umeliona aliloshinda?
Hapana, sikuliona.
Unaiwahi Yanga yako. Kwa mara ya kwanza wewe nani alikwambia kwamba unafanana na Aziz Ki mtaani kwenu?
Ni sister fulani hivi aliniambia nimefanana, ila mimi nikawa sifuatilii sana. Hasa nilivyo ile mara ya pili sasa nikakutana na mtu mwingine ambao ni wa kiume akasema umefanana sana Aziz Ki. Sasa mimi sikulichukulia sana manani, ila sasa ikabidi niwe nafuatilia, maana yake watu wengi sana wakawa wananiambia hivyo nini na nini na bichi nilizopaka hizo kabisa.
Na wewe ulioweka ile kama yeye.
Hata kwenye mechi ya Simba na Yanga ile nilikuja sema sikupata muda yani wa
Ushawahi kuonana na Azizi hivi ana kwa ana na kuzungumza naye?
sijawahi, ila natamani sana nionane naye, ila ndo
Na ukionana naye utamwambia nini?
nikionana naye Nikionana naye yani nikionana naye mimi kwa mimi hapa sana sana, hata mara natamani sana kucheza mpira. Mpira nilikuwa nacheza. Kwa hiyo mimi hata nikionana naye
Sasa hivi umestaafu. Umestaafu kwa nini mpira? Bado unaonekana mdogo wewe.
Nimestaafu kutokana na hela, tunatafuta sana hela. Kwa hiyo mpira kidogo
Mazoezi hufanyi sasa hivi.
Sifanyi.
Namba ngapi unacheza wewe?
Mimi nilikuwa nacheza namba 11. Yes.
Uko vizuri?
Yeah, niko vizuri.
Timu gani na timu gani umepitia?
Ni timu tulikuwa tunacheza za nyumbani, mechi sana sana tulikuwa tunacheza.
Tunafahamu Aziz Ki ndio MVP wa ligi yetu NBC Premier League msimu uliopita.
Ndio.
Msimu huu unamuonaje Aziz Ki? Anaweza akafikia malengo kama aliyofikia msimu uliopita?
Huwezi jua kama atafikia ama hatofikia, maana bado ligi inaendelea. Kwa hiyo inshallah kama Mungu atatujalia, tutaangalia kama atakuwa na uwezo wa kufika, tutaangalia na
Hebu geuka nyuma tuone jezi yako umeandika nani kwanza. Geuka kidogo. Aziz Ki, Ki Azizi, namba 10. Mwamba, shukrani sana.
nashukuru.
Pamoja.